Instagram ni moja kati ya application maarufu sana hasa katika kizazi hiki cha dijitali. Mojawapo kati ya vitu inayofanya iendelee kuwa maarufu ni uwezo wake wa kutengeneza pesa kupitia application hii. Lakini ili uweze kutengeneza pesa unahitaji followers wengi sana na account yako lazima iwe active. Sasa basi, kwenye video ya leo nataka tutazame jinsi gani unaweza kupata followers wengi ndani ya muda mfupi ili na wewe uweze kutengeneza pesa. Jitahidi utazame video hii hadi mwisho, na nikuombe kama ni mtu mpya usisahau kubofya alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunavyoziweka. Bofya hiyo alama ya kengele. So wacha tuanze video yetu kama ifuatavyo. Okay. Ili upate followers wengi, fanya mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza, posti quality contents peke yake. Kumbuka Instagram ina watumiaji wengi sana na hakuna mtu atakayependa kufollow account ambayo itakuwa ina contents ambazo hazing'ai, tuseme contents chafu chafu. Basi ili watu wengi wapende kufuatilia, jitahidi utumie kamera nzuri pindi unapoandaa post yako, na kama ni video, hakikisha una edit vizuri kwa kutumia application ambayo haitafanya video yako ipungue quality. Hii itafanya watu wengi wavutiwe zaidi na content zako, na pia kukufollow itakuwa ni rahisi kuliko ukiposti vitu ambavyo havina quality na havieleweki. Na njia ya pili ambayo inabidi uitumie ni kuposti kwa muda sahihi. Sasa hapa inategemea sana akaunti yako inajihusisha na vitu gani zaidi. Kwa mfano, kama akaunti yako inajihusisha na uuzaji wa viatu na kuna habari mpya imetoka ikizungumzia viatu, let's say ikizungumzia bei ya viatu alivyowahi kuvivaa Drake, watu wengi sana watasearch Instagram kuhusu viatu hivyo, na huo utakuwa ndio wakati wako sahihi wa kuposti viatu vyako. Au labda kama akaunti yako inahusu udaku na umbea na kuhusu wasanii na habari mpya imetoka kuhusu msanii mkubwa ina trend, basi huo ndo muda wako sahihi wa wewe kutoa posti. Hii itafanya akaunti yako iwe active na watu watavutiwa zaidi na posti zako, na hii ndiyo chance ya wewe kupata followers wengi zaidi kwenye akaunti ya Instagram. Njia nyingine ni tumia vizuri hashtags. Kwanza, hashtags nini? Hashtags ni maneno yanayokaa baada ya alama ya reli. Kwa mfano, hashtag viatu sokoni, hashtag cheka nasi. Hizi zinasaidia wewe kupata watu zaidi wanaofuatilia maudhui kama ulioposti wewe. Kwa mfano, kama unaposti kuhusu kuuza viatu, kumbuka wewe sio wa kwanza na kuna watu zaidi ambao wana content za kuuza viatu kama za kwako. Kwa kutumia vizuri hashtag inafanya watu wanaotafuta bidhaa kama zako kufikia akaunti yako kirahisi. Mfano, ukiweka hashtag ukaandika viatu, watu wote watakao search kuhusu viatu wana urahisi mkubwa na uwezekano mkubwa wa kupata posti zako, na hivyo utajizolea na kujimiminia followers wengi kwenye Instagram yako. Na njia inayofuata ni njia ambayo inaita tumia title ambazo watu wengi wanazisearch. Unavyoposti kitu chochote, andika maneno ambayo watu wengi wanayajua au wanayasearch kuliko kujaribu kubuni kitu chochote ambacho hakuna hata mtu mwenye mpango nacho. Ukitumia title ambayo inaeleweka, watu watajua video zako na itakuwa ni rahisi zaidi kukufollow. Na njia nyingine inaitwa pendelea kucomment kwenye posti za mastaa wakubwa. Watu wenye followers wengi Instagram wanaweza kukutengenezea followers pia, na cha kufanya wewe ni kuendelea kuacha comment kwenye posti za mastaa wenye followers wengi, kwa sababu watu wengi wanapenda kufuatilia posti zao, na hivyo ni rahisi zaidi kuiona comment yako na kuclick ili kufollow kwenye akaunti yako. Ili njia hii ifanye kazi, inabidi uwe wa kwanza au wa pili kucomment kwenye post la star, na hivyo comment inabidi ishawishi watu watembelee akaunti yako, na hii itakurahisishia wewe kupata followers zaidi. Na njia inayofuata inaitwa posti mara kwa mara. Kila unapoposti kitu Instagram ndivyo watu wanavyozidi kukujua. Vile vile Instagram huwa wana tabia ya kuposti au kusuggest akaunti za watu wanaoposti mara kwa mara, hivyo itakuongezea uwezekano wa watu kukufollow zaidi na zaidi. Kumbuka kuwa unapoposti mara kwa mara unaongeza idadi ya watu kuzidi kufuatilia, kwa sababu posti moja inaweza kumgusa mmoja na posti nyingine ikamgusa anayefuata, na hivyo posti mara nyingi Iwezekanavyo ili followers wawe wengi iwezekanavyo, lakini usisahau muda unaoposti, posti content ambayo ni quality. Na njia ya mwisho inaitwa promote Instagram yako kwenye platform zaidi. Ili upate followers wengi zaidi, inabidi watu wengi zaidi wajue akaunti yako. Hii ina maana kila utakapopata nafasi ya kutangaza Instagram yako kwa watu wengine au platform zingine, fanya hivyo. Waambie watu, washawishi kwamba na Instagram account, msisahau kunifollow. Hii inafanya iwe rahisi katika watu wengi kukufuatilia zaidi na kutaka kukufollow. Huu ndio mwisho wa video hii. Video ijayo nitakuonyesha njia za kutengeneza 600,000 na Instagram. Naamini hautakiwi kuikosa video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe na kisha ubofye alama ya kengele ili usikose video zetu ambazo tunaendelea kuziweka kila siku. Kumbuka, Tanzanian Fundi here for you.